What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko mzima Mr. Conley.
Kwa maridadi eh?
Kabisa kabisa, na wewe ukoaje?
Niko fiti, naona mvua inatumaliza.
Ah, mvua baraka. Baraka, wache inyeshe.
Watu wapande mimea, chakula
Watu wapande tupate chakula.
So leo Compass napeleka wapi kizee?
Leo huyu jamaa wako yuko wapi?
Cairo.
Your best friend Mr. Khalif Cairo.
Cairo bado yuko Rumande. Lakini Tumbili alikuwa anatu update kuwa atatoka on Tuesday.
Kesho.
Alikuwa amesema before or on Tuesday latest. Lakini kitu ambayo inanishangaza Bagi, unajua Cairo ako na madeni ya watu. Unaona? So hizi vitu ambao wanafanya kuambia watu inafaa iwe chini ya maji. Watu wasijue kama ametoka ama hajatoka. Unaona? Kwa ujue mbaba wako ni wapi. Anaweza toka tena ukakuta ameshikwa tena hapo nje.
Sina kwanga hivyo. Inakwanga hivyo.
Unakuwa tu unafikiria tunasemanga usifikirie sana.
Haufai kufikiria sana. Hii yani ni kitu ya juujuu. Once kama yeye kuna complainants more than two na ameshikwa complainant moja ndio amemshikisha. Iwende ikawa saa zile anatoka hivi, huyu complainant mwingine asha launch kesi na amepewa at least arresting orders tena
Ashikwe.
ajibu tena mashtaka ingi. So unapataga mtu anaachiliwa kufika hapo tena kuangalia anarudishwa.
Insane. Ama Tumbili hataki atoke. Juu mimi na fail ku understand. Hii ni simple mathematics. Unataka ucheze chini ya maji.
Sasa lawyer ndio atamuadvise. Lawyer ndio atamuadvise. Na unajua ni kama hii historia ya Waititu. Waititu anafaa alipe 20 million eh? Waititu anachapaa. Lakini si bado yuko ndani. Juu anajua atatoa hii 20 million. Tena gava ilete kesi ingi.
Nyingine. Kakatia. Tena.
Tena jam, tena leta 30 million nyingine. Hivyo hivyo mpaka saa zile atakuwa bankrupt. So afadhali hii 20 million, wacha tu nikae tu ndani kidogo.
Juu mi naona pia Tumbili anafanya makosa. Ndio amemsaidia. Unajua ule mtu ambaye anakuja na kuona ndani,
Au ndio rafiki wa.
ameacha vitu zake zote, time yake yote, amekuja amekuona, anakusaidia, pia anakupatia ile morale. Lakini kuna vitu zingine si kwa kuanika mtandao Bagi.
Yaani jo huyu jamaa bado yuko ndani.
Uko ndani Bagi.
Ai, hii maisha inaweza badilika bwana.
Na kuna story nyingine ilikuwa inasemekana ati huko ndani amepigwa paka hawezi kutembea huko rumande.
Haya.
Lakini mi naona ni uongo. Naona ni uongo. Hata Tumbili alikuwa amesema hivi.
Amepigwa.
Kuna story zingine hati yasemekana amepigwa paka atembei vizuri huko ndani.
Sasa nani anamchapa kama yuko huko ndani?
Nashangaa pengine mtu amemjibu vibaya, pengine unajua huko ndani kuna vichwa maji.
Hapana bwana. Ama wale watu yuko na pesa yao ndio wanafanya hiyo mambo, anachapa huko ndani.
Lakini Tumbili amesema hiyo ni uongo, yuko safe, yuko secured vizuri, hakuna shida yoyote.
Inaweza kuwa tena mambo ingine. Ukishashikwa umekuwa ndani, wacha sheria ifuate mkondo.
Kondo wake.
Wewe usifuate tena mbele ya sheria tena uanze kuchapa ule mtu huko ndani.
Juu mimi naomba tu kijana atoke tu, atoke tu, Mungu amsaidie atoke nje.
Hiyo si poa.
Pole pole tuanze kupambana tena.
Na kwambia hiyo kitoka nje atakuwa kijana mzuri na ataoa aanze family.
Juu ndani si mahali pa kucheza, but especially rumande si mahali pa kuchezea. Na ukitaka ndani either uokoke ama uzidi kwa mbaya sasa.
Hiyo ndio sasa wengi huokoka. Juu ile mambo muone huko ndani hautaki, hauwezi taka tena upate experience kama hiyo. Better jua Mungu, mambo kama hizo zingine chafu chafu zikuondoke ama unaondokea.
Ondokea. Anasema yule ambao mtu anakuweka ndani ni sawa ambao mtu anataka kukuua. Anataka kukuua.
Na yeye pia amekawia hiyo remand. Remand manze. Sasa hiyo ni chapaa.
Chapa. Chapa. Niambie sasa umefanya hivyo, umetangazia watu anatoka on Tuesday. Tena unataka kutoka mwenyewe, mnasikia raha, umetoka vizuri, umechukua vitu zako, tena umetoka ganja tena.
Complainant. Complainant tena wanaweza kurudisha ndani.
Na unajua complainant ndio anafunga mtu. Kama complainant hayuko, unaachiliwa tu, manake hakuna kesi.
Mimi Bagi ningeenda chini ya waba. Ningeenda katafuta kabesita ka fulani huko.
Lakini huyu jamani pia ana kiburi. Unajua ukishakono watu haufai kukua kwa limelight tena, unakimbiza tu na magari unaendaenda hivi hivi. Yaani we
Mimi ningeenda, mimi Bagi, mimi sikufichi, ningeenda anda. Tafute ka bedsitter mahali fulani huko, ficha ndani huko. Nitulie kama 1-2 years hivi. Mambo irege chini kabisa. Alafu I start afresh. Because hii story Bagi bado ni moto. Na akijidanganya, akisasa akitoka kwa limelight tena itakuwa shida. Sasa atakuwa ni kwanja ndani nje. Kwanja ndani nje.
huyu kijana Bien alikuwa amemwambia tu anyamaze tu.
Hata hiyo ndio ilikuwa ni advice nzuri sana.
Lakini yeye bado alikuwa anajichocha, anaenda hivi.
Pesa ya watu, na kama ulichukua pesa ya watu Bagi, aingia chini ya maji.
This a lesson amelearn. Na anajua kitoka huko ndani lazima atajifungia tu kwa hao 1 year.
Tulie kabisa, hata sionekani nikitoka nje, ma mask na makofia ndio nimepiga. Hata nikiingia ma supermarket huwezi ni notice. Ama nitumane watu wa boda. Mimi kazi yangu ni tu ndani.
Hii ndio unasikianga grace to grass. Clean grace to grass. Anyway,
Wacha tu tumuombee Mungu at least aweze kutoka nje salama.
yes.
The rest hiyo atajipanga polepole.
Juu sisi hakuna kitu tunaweza fanya. Sisi ni kutuma tu kitu kwa paybill na tumuombee.
Muombe.
Mambo ingine sisi hatuwezi.
Yeye atajipanga tu mwenyewe sasa.
Atajipanga tu mwenyewe juu pia ndio anajua palio pesa alikuwa anachukua palilie.
Ilienda.
Yes.
Yeye mwenyewe na Mungu wake anajua.
Yes. Sasa nimekuja kuona pia hii pesa ukikuwa na chapa mob pia avoid tusichana tudogo. We kama umegonga kitu kama 60, wacha nao wasichana rika ndogo sijui 30, wacha kabisa.
Ukitaka fuata management wako.
Unaona kama huyu msichana wa ama ni bibi ya Oparanya huyu bibi Kitinda ana kiherehere mbaya kama mchuzi wa kuku, ana kiherehere.
Upa. Kama mchuzi wa kuku.
Hiyo speed anaenda huyu mzee hata hawezi.
Hawezi.
Tena huyu mzee ni stammerer.
Huyo dem yuko 180.
Ai, yuko 40.
Mzee yuko 40.
Tena huyu mzee yuanga stammerer. So hebu niambie alikatieje uki kimutu ama huku kumutu?
Si pesa.
Ni pesa.
Pesa inakatia.
Ni pesa.
Inakufanyia kazi rahisi.
Juu sasa walikuwa juzi Trans Nzoia, ati sijui yuko na ana launch sijui foundation gani. Alipatana na
Kuza sasa. Wenyewe walikuwa wanaita kuza.
alipatana na hostility huko noma.
Aliwatu wateke nasikia waliporwa kuporwa.
Waliporwa noma, mabodyguard nini. Unajua huyu mzee hata anafaambia tu huu mdemu, enda polepole. Hii mbio ni mbaya.
Ama kwambia ukiendelea hivyo sasa wewe uko peke yako, kila ambao utakachopata usini involve.
Juu ukiona mabibi wengine ni mabibi tu wametulia.
Amenyamaza wako anda.
Wanaponda tu mali polepo.
Hata yeye angefuata tu huo mtindo, akaponda tu mali polepole tu.
Huyu sasa anaona yeye ndio hot chocolate. Yeye ndio sijui queen in Trans Nzoia.
Hata ujue anaweza wachwa tu.
Bibi ya tajiri.
Pia kuna kuachwa bagi.
Kuna kuachwa.
Pesa si yako, ni ya.
Hata isitoshe, hata jamzalia. Utawachwa tu haraka haraka.
Sasa wewe si muhimu kwangu.
Atiko tu juu ya gari anasalimia maboda. Yaani ashaona sasa yeye ni mheshimiwa. Akili kidogo.
Ameingia mtindo wa MP, MCA akili.
Akili kidogo. Sasa unasalimia watu na watu wanakuangalia tu.
Huyu ni mwenda.
Au hata ni nani anatusalimia, si hatumjui.
Nenda shughuli zako uregee, ufanye mambo yako. Hizo ni mashow off.
Mashofu za ufala. No, na najua hata uki dig down kwa huu lifestyle ya mdem, unapata alikuwa tu mtu tu maskini. Yaani kwao kulikuwa hakuna kitu.
Si mostly wanakuanga hivi.
Lakini this is an eye opener. Once you have money na damu yako ni moto na wewe ni mzee, tafuta.
Msichana pia ametuli.
Ukienda saa 50 kwenda
Usiende kwa hizi viherehere. Lakini hata kuna wadem tu bado wa young, lakini wanaheshima. Hawana hii prrrr.
Lakini fiti tu uende kwa yale makamo yako tu.
Kama yeye ni chwani, enda ta 40.
40, 45 hapo.
Usiteremke ati mpaka 32, 30.
32. Ndio maana unasikia unaingia kwa maskandal nani ambayo haeleweki. Nenda tu kwa management wako.
Na tena isitoshe, ukianza ukichukua huu wa chini, utaanza sasa kubuy ma blue pill.
Si ndio hivyo? Lakini si wenyewe wanasema wanaosha damu. Najua ukiwa na kama yule ni mbuda, alafu na kadem kadogo hivi, yanamosha damu, anafanya na mregea myangu.
Oh my brother.
Anaregea kwa myangu.
Hii blood inaendanga kwa deki. Lazima ukuwe physically fit, uko na sosi balance diet poa, lakini the more una get old, the more hizo veins pia zinachoka. Hata kigrind hata aka kademu kadogo tano hakuna. Yeye paka afanye tizi, akule poa. Wazee wangapi hutumia blue pill?
Basi ni ya kazi gani? Si ushafika mri, tulia, tulia na bibi yako, ache mambo mengi.
Wewe si tulikwambia hapa Buru mzae alidedi.
Kitu ilikuwa imesimamisha tu tent.
Alitaituka deki imekuwa tu hivi.
Amededi lakini kitu imesimamisha tent.
Juu ni mzae. Yaani hapa inafaa unaheshimu umri.
Na respect umri wako.
Heshimu umri. Juu kama ukikosa ku respect your age, atu wewe ni mzae unakimbiza nao toi wadogo. Watakuonesha noma.
Hawa wanajua mastyle zote.
Watakuonesha noma.
Mabendova manini wanajua zote. Sasa we yako imekuwa weak.
Imekuwa weak. Haiwezi fanya vile okay.
Hata inaweza kuvunja mfupa. Akadiscolate
Aikalie imevunjika.
dislocate hip.
Noma. Juu wewe umri yako imeenda.
Nenda. Mastari mengine uwezi tena. So nenda tu kwa age yako.
Enda kwa age yako, mpelekane tu pole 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 pole.
Enda tu kwa age yako tu. Mdogo mdogo.
Juu hakuna kitu hujawahi ona. Uko na marefu wawili kuonesha hakuna kitu hujawahi ona, hakuna kitu hujawahi fanya. So kama damu ni moto, enda tu pia kwa at least age yako, mpelekane tu mos mos.
Sasa mawaifu wawili tayari uko nao, watatu ni wakazi gani? Nao wawili tayari pengine hata wapigi sticky proper.
Huyo paranya pia.
Au wapigi sticky proper.
Lakini hii Waluya na mabibi.
Nyi mnapenda hizo nani?
Waluya. Maluya na mabibi. Ay, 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 ay.
Lakini mnapenda hizo vitu sana.
It's our tradition. We love them. We love women. Lakini lazima kuwe na speed governor.
Kuna uzee wengine ukiingia bagi pia
Unaona saa hii age yetu si na Oparanya ametupita nafaa.
mbali sana.
Lakini hii age yetu hatuwezi endea today mtu wa 25 ama 30. Juu ni problem. Twende hang, twende out, club hopping, eh?
Toka hiyo unaingia hii, toka hiyo unaingia hii.
Wewe hatu kabla ufike hata club hata hii ushachoka unalala. Oparanya.
Lakini kuna best yetu mwingine pia naye ni nani?
Yani huyo ana mapepo.
Ni gangster kwa hiyo wao. Unauelewa?
Huyo ana mapepo. Unajua kuna watu tu wako
Monday to Monday yeye yuko on.
au ni watu wako na mapepo. Tena wale watu wanafanya Monday to Monday hawana responsibilities. As a man mambo mingi iko kwa akili. Ufanye A, ufanye B, ufanye nini, ufanye time hata unafikiria hiyo mambo. Lakini ule mtu tu titititin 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 titititin.
Sasa mimi kama mimi niko sasa hiyo miaka ambayo niko nao 36 na bado na nimechoka hata hiyo siwezi.
Can you imagine? Sasa
Nikienda pengine nikienda mara moja nitaketi kama mwezi au miezi mbili sasa ndio niende tena out.
alafu unachoka. Unachoka. Juu si hiyo kitu, hiyo tu sio kazi. Kuna kazi ingine.
Kuna mingi.
Si hiyo tu. So ati sasa umewaido unaenda kwa ka 24 year old.
Kwa 23 kata kupeleka teke.
Unaenda hiyo unaenda kujitia kitanzi ukiona.
Unaenda kujitia kitanzi ukiona
Sasa unaenda kudea juu ya punani. Ndio.
chapa umechoka. No, I need 5 rounds. Utadie. Utadedi. Unakuwa tafuta tu mali utahepea. Excuse, natoa excuse gani? Kichwa inaniuma. Ama nitamwambia roho inapiga ama nini? Na nakuangalia tu. Tamaa.
Sasa na wewe unataka kujionyesha ni mwanamume.
Tamaa.
Sasa huyu nisipo muhandle fit, jamaa mwingine atamgrind.
We. Hii kitu inaungwa na ni kama pombe.
Haina ustar.
Pombe haina ustaa.
Bagie na ustar. Hii kitu uliona kama umeenda kwa mtu umeona uwezani, kubali ya uwezani.
Hauwezi. Toka tu hapo, jipe shughuli.
Toka tu hapo sasa mimi umenishinda. Mimi siwezani.
Hata unamsalimia madam.
Asante sana.
Umenishinda.
Umenishinda.
Wewe tafuta yule utaweza. Mimi wacha niende.
Tafuta rika yako, mimi umenishinda.
Kiungwana. Usitoe tu excuse mingi, oh, nasikia mguu imevunjika, oh muscle pull.
Niko na shida spinal cord.
Mimi mwili yangu iko nzuri lakini wewe ni expert. Umenishinda.
Mimi siwezi, utanimaliza.
Utanimaliza. Na hii vile hii maisha ni nzuri. Sitaki unimalize. Tafuta tu rika yako.
Pole pole tu.
Tusalimiane tu kwa simu kwa WhatsApp, hi hi, lakini mambo ingine nimena my girl.
Ai, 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 ai. Nimenawa. Bye bye. Nimeshukuru kwa wema wako.
Bye. Na siku na kurekoda kuweke kwa TikTok.
Lakini itakuwa fiti bagi. Si ni kweli?
Basi utajificha.
Amekupiga 3-0.
Hai.
Mimi siwezi.
Mimi kwa vitu zingine
Sasa kuna wanaume wengi hawawezani tu lakini wang'ang'ana.
asema tu kweli.
Mimi siwezi.
Saa zingine ukweli itakusaidia. Saa zingine ukweli itakusaidia.
Mimi siwezi. Hiyo ngoma mbona hiyo speed ambayo nampeleka nayo ni ya 180 na mimi 180 mimi siwezi. Mimi nishazoea 60 ama 80.
So to me niliona, unajua hii world tuna learn. Haujui kesho.
Hujui kesho. Yeah.
Ukikuwa na madoka kama hizo paranya wako nazo, be wise. Wacha kuchukua vitu hizi ndogo ndogo. Ma makeup foundation anajaza, haircut, yani ma lifestyle. Lie low tu, lie low, pole pole.
Nasema chorea.
Chukua tu madhe wako mzuri. Oja kuna tu wadem 40 years, beautiful.
Lakini si kuna mademu lakini pia nao wanajipaka, unajua pia muonekano makeup kidogo inafanya uso na regea fit kidogo.
Ni safi, ni safi, ni safi, lakini kuna age mates.
Sio sana, kiasi, yeah. Agement wako.
Let's say kuna wadem 38, 40.
Yeah. Fire!
Noma, wako fiti nini
Turbo mbili mbili mzee.
So there is no need unaenda kwa hizi za huku chini hao watoi wadogo.
Atakumalo.
Kama age group sasa ya Oparanya na mdem utapata hata last born Oparanya ndio anatoshana ni age mate wa mdem.
Kuna gap kubwa sana. Which ni makosa.
And then sasa tena kuita maadhe. It's so wrong, man. Hey, it's so wrong.
Nasikia Oparanya anamuita baby.
Babe. Sasa hata unacheki huu budangu nini mbana eh?
Baby. Chuna mashikio.
Huu budangu nini? Na ukapata sasa watu vichwa, watu pia wadosi wanatua watu vichwa mbaya mbaya.
Pia naye mtu yeye anamgrind. Yeah.
Mtoi tu manza chapa tu tei yake fiti ama kwanza hii konyagi nasikia ni hatari sana. Chapa tu konyagi uweke ndoo mbili. So unaweza katia tena
Mother,
step mother yako mdonye, wamfinya tu mamacho.
mother king king king.
Twende out, twende out. Na kwa mjinga mnaenda tena naye.
Ama mzee amepatiwa kimoja, amechoka, amelala, anateremka stairs, anapatia kijana grinding.
Alafu and it is possible. It is very possible. Juko umeushago unapata kama mambo watu wameshika hii kisonono. Unaambiwa enda ulete partner wako. Huyu mtu yeye anaenda analeta girlfriend ya budaki.
Buda pia ako nayo
Sasa huyu mdemu nani mwingine ulikuwa umelala naye? Mdemu anaenda analeta buda chali.
hii kisonono.
Alafu wote sasa wako kwa treatment plan. But it's an eye opener. Every day we should learn.
Yeah.
Mambo kama hii, ukishapata pesa kama wewe ni mzee, wacha kuende tu vitu tudogo tudogo.
Chorea.
Tutaharibu nini yako, what do we call? Yani wataharibu this thing. Heshima yako itarudi chini.
Heshima yako.
Juu hata vile anatembea tembea na mabodyguard nini, kuna your age mate wanaona sasa huyu alienda nini kwa msichana kama huyu.
Isitoshe hakuna huyo demo, hakuna kitu ambayo anachangia kwake.
Yes, she's doing nothing.
So ni ku waste tu time tu bure.
So hivyo ndio inafaa ikue. Na kulikuwa na story ingine ulikuwa umesema hapo Buruburu, what is happening?
Bwana, nilishangaa baki.
Marriages sasa zinakuwa sasa mbaya mbaya hizi, mnawachana na vita nini?
Mbaya baki, baada na vita bwana. Eh? Sasa gari mbili zimetokea huko huko nanio chini metro hiyo Rabai Road zinafukuzana. Sasa sisi hatuelewi ni nini. Kumbe ni husband na wife wanafukuzana.
Wanafukuzana.
Kumbe wife alikuwa ameenda amechukua vitu za nyumba za hao zote akaenda nazo, unaona. So mara ya pili alikuwa anakuja ameregelea gari. So kumbe buda hakuwa ameenda job, alikuwa within.
Alikuwa tu within.
Akapigwa simu na neighbor. Bwana, wife anachukua gari. Anaambia aje anachukua gari. Si alichukua vitu jana nikamwachia. Hapana, gari anachukua na ametoka ameenda. Buda aka drive mbio sasa.
Anakuja kurescue dinga yake.
Sasa ku drive mbio sasa kuja kamkuta sasa ndo ametoka sasa ameingia sasa hiyo Rabai Road. Sasa mfukuzane nao naye. Rrrr, teke kufika karibu na kananio naitwaje hiyo na hiyo Naivas hiyo, kuna hiyo Katulo.
That's wrong, man. Naivas. Katulo Court.
Katulo Court ikakosa mwelekeo mzee, na kuna msichana alikuwa ameketi huku akapita naye
Mwelekeo. Oh, alikuwa anataka kuingia Katulo.
Akatulo, alafu nanio jamaa apite, jamaa apite ingilia atoke na ile njia nyingine, akakosea mzee, akapita na dem.
Azungukie huko.
Dem akaingia chini ya gari. Dem kutolewa hivi, hip imekuwa dislocated.
Mbio za sakafuni uishie ukingoni mzee.
Hazia alipoona hivi missing,
Yaani ndio aliinua tu akiinua.
akainua akinua dem kwa ngori. Sasa dem akapelekwa, kaambia sasa watafanywaje? Dem akapelekwa metro. Kupelekwa metro sasa huyu ambaye amekozia accident anaulizwa madhe, sasa itakuwaje?
Garamia.
Akasema mimi nimetupia hii kesi, itabidi nitupie tu insurance. Insurance unajua ina take time.
Ita take time.
Nanio metro unajua bill vile inakuanga noma. Sasa ikabidi atransfer hiyo apelekwe Kenyatta. Sasa ndo watu walikuwa wanasema si kama umejua umefanya makosa, si usimamie tu hiyo juu insurance ita take time sana.
Unajua nini? You might end up finding that huyo mama ni housewife. Hana chapa.
Lakini vile nasikia alikuwa na kazi na ni mtu anafanya kazi. Anafanya kazi yake.
Unajua ingekuwa mtu yuko na kazi angegharamia kwa sababu alikuwa na pesa, maanake hiyo ni kesi pia noma. Kugonga huyo msichana ni kesi. Negligence. So makarao lazima kuwa involved. Na usipochunga huyu msichana akishinda kesi utamlipa.
Do yote.
Yes. So ukipata huyu mama kama yuko na kazi, si mama mjinga. Enyewe unaweza pata hana do, payslip yake inakuja nil, manake watu wana payslip wengi ni maloans usa wana service.
Anado. Malonza.
But ile kitu naweza sema, marriage za saa hii ni about kunyang'anyana mamali ziki collapse.
Nipe yangu, nipe yangu.
Nipe yangu, nipe yangu, vita nini, mnaiba. Hata unapata spouse anakuja saa zile hazia yuko anaiba vitu, anaiba, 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 anaishi, which is very wrong.
Anaishia.
Mkiona hizi marriage zimekuwa ngumu, kweni tu watu wazima, mlikutana watu wazima mkakatia na viuzima, so wachaneni viuzi. Niko na watoto wako wanne, sawa, mi marriage imenishinda, wacha nisonge.
Nisonge.
Ni nini utanipatia, ni nini nitaenda na bas, mnakuwa into agreement. Ukiona hazi ni kichwa ngumu, chukua lawyer. Manake saa zingine hazi akiona lawyer kesi inaweza mwangukia vibaya.
Mubi vibaya. Si mwanzo wanakuanga wanajua mama zao wanakuwa favored.
Yes, wamama waga favored. All the way wamama waga favored. Kwanza nasikia hizi developed countries kama America, kesi kama hiyo mama tu obvious you win. Oh.
Sasa afadhali bila hajafika huko mwelewani.
Yes. Ndio unapatanga kuna Ma episodes zinakonga YouTube, paternity court. Utapata mtu analipaga tu
Child support.
child support, analipa tu, analipa, analipa. Hata anaweza lipa for 20 years. DNA inafanywa, mtu huyo akuwa wa
Sio.
Na kama wewe ulipangi hizo vitu utatingwa. So you must.
Kule wapendangi mchezo na hizo kesi.
So it happens hata hapa Kenya, wamama wanakuanga favored sana. So huyu hazi ni kesi refu mpaka itashikata hazi.
Lazima tulikuwa tunazungumza hapo garage, hapo workshop. Watu wanasema sasa makosa yake iko wapi? Na waambia makosa iko.
Si alikuwa anamfukuza.
Walikuwa namfukuza, mbona alikuwa namfukuza?
Sasa hata Yes.
Yeye ndo amefanya paka cause hiyo accident.
Itakuwa tu na atasema tu imagine alikuwa na weapon. So mimi nilikuwa na hepa.
Alikuwa anataka kunimada. Hebu viewers wa comment hapo kwa comment section, Watuambie their views.
Kwa comment, yeah. Juu unaweza pata maybe pia sisi tunafikiria sana, lakini sisi hatufikiriangi sana, tunafikirianga tu karibu. Ukifikirianga sana utaharibu.
Utaharibu.
Hii ulikuwa unatoroka juu ya nini? My husband alikuwa ananifuata anataka kuniua. How sure alikuwa anataka kuua? Alikuwa nyuma yangu juu kama angekuwa na nia mbaya na mimi, angenifua.
Angekuwa ananifukuza.
Hapo pia we hazi uko answerable. Maybe uruke, mimi sikuwa na yeye, mimi sikuwa na yeye. Lakini
Huwezi ruka sasa kama
tu kama kulikuwa tu na ka video footage. Wewe ulikuwa unafuata huyu, unajua sasa umde mpaka to evidence.
evidence. Mtu anaweza ruka. How sure ilikuwa ni mimi?
Yes.
Gari zinafanana.
Lakini kama yuko tu na evidence, sasa pia huyu jamaa yuko answerable. Yuko answerable. Juu obvious itakuwa ulikuwa unamfuata na motive gani? Hiyo mbio ulikuwa unamfuata, maybe ulikuwa unataka kumuumiza. We.
Lakini sasa nahurumia huyo demu, mtu ambaye hata alikuwa na makosa, ameingia kwa ngori, ameingia kwa shida, na yeye mwenyewe pia ni single mom.
Hips. Mwenye alibondwa.
Single mom ana nani, yeye kazi yake ni kusafisha vioo na mataa, na ako na mtoto mdogo.
Oh, yeah. Ay, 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 ay.
Wewe unafikiri atapeleka wapi mtoto wake, atalishwa nani?
Oh my God.
Na familia yake iko Kisumu.
Unajua ile kitu iko hapo ndo unapatanga sasa the accused anafaa kuwe muungwana. Anafaa ajue ame mess up maisha ya huyu, ya hata ya mwanamke mwenzake.
Bwana. Ya mtu
Kama mwanamke yuko na mtoto mdogo nini, itabidi sasa pia atampatie pesa ya upkeep.
Up kidogo mpaka juu sasa hata ukitolewa hospitali tunajua amewekewa chuma.
Oh my God.
So hata akitolewa hospitali still hatakuwa hata recover haraka. Unaona? So lazima ataketi nyumbani for long. Na tena pia kuna kazi zingine zitamlimit hata aweza kufanya.
Ndio unasikiaga before you do something, fikiria sana. Saa zingine manzi tunafikiria kufanya kitu kwa hasira.
Kwa hasira.
Hiyo njia inakuanga na watu 24/7. Hiyo si njia unafaa uspeed.
Iko busy.
Hiyo sasa pale anataka kuingia kwa hiyo court. Sasa hata angeingia ningekuwa worse zaidi juu sasa kuna watoto kwa court, kuna nini?
Na sasa ni holiday, niambie.
Na sasa, yes. Before you do something, unafaa unajitaka mkutano haraka haraka, unajiuliza, is it worth it?
Mi imagine ningemwachia. Si unataka hata gari? Chukua, nenda nayo. Hizi ni vitu za dunia tu, ukiwa na do unanunua.
Unajua kama hata huyo mama yuko na watoto wa huyu jamaa na huyu jamaa yuko na gari mbili, that shows maybe huyu mama hana gari. Hii gari inaweza tumika kusaidia hata watoto wako kuwapeleka shule, kufanya ABCD.
So namwachia tu, akitaka kufanya usharati nayo sawa, akitaka kubeba watoto sawa, shauri yake.
Hata we are Africans, hata akijaribu kufanya usherati na gari yako, hiyo gari tu ndio itamuua. Hiyo gari tu ndio usharati yake ndio itammaliza. Kwa sababu it is not right. Uona umesweat, umebuy dinga, wife anachukua hiyo gari anaenda kufanya nayo usherati. I don't think she will make it. Hiyo gari itakuwa nightmare to her.
Yeah. Mimi ningemwachia tu. Wewe nenda nayo, mi sawa tu, ntanunua nyingine. Yaani niko nayo.
Na sasa huyu jamaa alikuwa anamfuata mbio ya nini?
Si pengine I think ile hasira nini, amechukua vitu za nyumba na tena anachukua na gari.
Hata huyu jamaa ni bonzo. Unamfuata mbio ya nini? Utafuata mbio aende tena Afanye accident kitu mbaya tena, na ndio accident akafanya, lakini sasa unaweza pata atafanya accident itamuumiza ye mwenyewe. Mama wa watoto wako mguu zimevunjika, what will you do?
Sasa niambie, uko na ngori hii tena uko na ngori nyingine. Vitu zingine unachorea tu, unaachana nayo.
Anyway, what I know, huo msichana apone na watasettle huo msichana vizuri sana,
Itabidi tu, itabidi tu.
na tena vizuri wamsettle outside the courts, manake ikakuwa wafuate kesi
Juu kesi lazima itafuatwa.
kama hiyo manzi itaku bankrupt.
Kesi lazima watafanya kesi.
Akwe tu mungwana wasettle outside courts, manake hiyo at least kunaweza kuwa na ka favorable justice kidogo, Maybe haitakuumi, lakini ikakuwa tu sasa umenibonda kimakosa, umeniwachilia, wacha kesi iende
Mwaisa. Yeah, kiasi kidogo. Haitakuumiza sana. Nimetumia doo yangu mpaka mwisho. My friend, utajua.
Kesi za accident zinakuanga mbaya sana.
Kwanga noma sana. Sasa mimi naomba tu apoe. Apoe tu. Sasa pia kuna vitu zingine pia zitamlimit sasa kufanya atakayoweza kufanya.
Accident ni mbaya. Sasa kama hip imedislocate haitarudi kwa siku 2.
Nakuanga noma. Lazima uta take time.
Na wewe ni mtu wa jua kali, utafanyaje job yako? Sasa the source of income ulikuwa una generate sasa imeisha.
Isha. Na utaomba watu pia for long. Watu pia watachoka, wako na mashida zao.
Watu wako na mambo yao. Nakwambia
Utaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, simu haishiki.
huyu mama asettle tu msichana, huyu mama vizuri.
Amwangalie. Amwangalie tu fiti. Hata before wasettle hiyo case, amwangalie tu fiti kidogo.
Now, kuna issue ingine ilitokea Rongai. Hii mambo ya Rongai, hao watu walinunua hizo mashamba kwa msitu. Wewe ndio ushai kwa Rongai, mimi sijai kwa huko.
Inasemekana hiyo Rongai imeshikana na Nairobi National Park. Nairobi Park.
Na sasa watu waliwezaje kununua mashamba huko?
Juu hiyo ni kama umefata wanyama kwa nanio, kwa territory yao.
Kwa territory yao. Kwa sababu si ya kwanza simba nasikia zinatembeanga huko usiku na mchana.
That's why unaambiwa hata ukiwa mbuga, ukiwa katika hizi national park, wakati unapeleka zile gari za tour, ukiona simba anavuka barabara, unasimama, unamwacha anavuka barabara, cause uko kwa territory yao. Huko utakana hata kuhut. Huko ni silent, anakupeleka gari, ukipeleka gari vibaya ukigonga mnyama,
Pole pole. Umeisha.
uko na kesi ya kujibu.
Kwa sababu unaona, niliona jana hii simba imekula mtoto wa 13 years na imemkula 80%.
Wow.
Na walikuwa wanacheza, walikuwa watoto watatu. Hii simba ikaenda ikachukua huyu mtoto na ikakimbia naye.
Wow.
It was very painful. It was very painful. Manake sasa wazazi wao mtoto, watoto walikuwa nje wanacheza.
Walikuwa nje.
Hicho kitu kikakuja
Huyo simba sasa anatakana juu ya shonzo ya damu, anatakana auliwe, auliwe.
atafutwe auliwe. Hiyo tu ni opinion yetu. KWS msitufuate.
Obvious inakuanga hivyo. Simba akionja damu ya nani, ya binadamu, huyo anauliwa automatic.
Ya binadamu.
Juu sasa atakuwa anakula watu sasa.
Yani unajua it's a painful ordeal. Ile style inachukua, unajua mtoto wa 13 years ni mtoto mkubwa.
Mtoto mkubwa.
Sasa ilimdragaji ikaenda na yeye.
Unajua hiyo shingo ya nani simba bwana, inakuanga strong bwana. Wale wanakuanga na nguvu, nguvu zao zinakuanga huko.
Na ikaenda, I think watu hawakukuwa wengi. Juu hiyo watu wangefuata hiyo simba mbaya.
Najua pengine huko mandani ndani sasa.
Ni mandani ndani. Juu neighbors wanasema walisikia tu makelele makelele, unajua sasa mchana.
Mandani ndani huko. Ilikuwa mchana.
Juu hii makelele makelele, siku hizi watu watokangi nje haraka.
Ka kitambo.
Ka kitambo kitambo kulikuwa na jamaa wetu hapa nje, yeye ndio alikuwa Superman. Unajua hii area wagonjwa walikuwa wengi. Mwizi pyum ashafika.
Tege.
Tena ashafika. Tena afukuzo mwizi ashike.
Yuko wapi eh?
Ding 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 ding.
Lakini nowadays hata watu wakipiga kelele mayowe, watu take time
Take time before atoke.
before atoke. I think ile urgency kwa watu ilirudi chini.
Rudi chini. I think pia shida zimekuwa mingi sana, hata watu wana
Shida zime, unajua kitambo ilikuwa wewe unaangalia brother yako, you are the brother's keeper.
kila mtu mnaangaliana.
Yeah. So lakini siku hizi watu wamejifungia fungia, watu wanajisikia sophisticated, watu wataki kujihusisha na mambo ya jirani, kila mtu yuko kivyake. Lakini kuna jirani anasema alisikia nduru, yeye ndo angetoka tu
Mbio faster faster.
Watu unatoka juu, unajua hiyo ni territory mbaya, toka hata na njora ama
Kisu.
juu believe me, hata ukiona simba imechukua mtoi,
Unaingia, kuna courage nyingine na kuingia.
kuna courage utafuata hiyo simba mbaya na unaweza itafuna mbaya. Juu inafanya wewe pia unafanya unaishika. Kama mbaya ni mbaya, uko na meno pia mimi niko nazo, tutaumana, unaona?
Mbaya mbaya. Wo.
Juu hauwezi ona mtoi ati mtoi wa jirani simba imepita naye hivi. Believe me, utafuata hiyo simba.
Kuna ka courage fulani unaingiwa mbaya.
Utafuata hiyo, itakuwa kama mbaya ni mbaya.
Kama na die wacha pia mimi ni die.
Tutakufa na wewe. Juu tunajuaga a human being ni powerful. Hiyo simba itakuja kuja tu hivyo, wewe unajua tu pali simba naweza ichemsha hata kofi moja.
Buti.
Buti kofi collapsing. Juu hii ni life is precious. Na kwanza hakunanga kitu yushika mzazi ati mtoto ati animal inachukua mtoto aje.
Mtoto aje
So huyo jamaa kungekuwa na response ile ya haraka, huyo mtoto angepatikana.
haraka.
Juu hiki kivitu kinachukua, juu mtoto ni mheavy, 13 year old ni mtu yuko hata maybe ni kitu more than 30 kgs, isn't it?
Sasa kumaanisha alikuwa anamvuruta.
Yeah. Na alikuwa anamvuruta. Sasa angekuwa na ile nini?
Na unajua hao ni wajanja, wanakushika nani lion anakushika hapa shingo. So huwezi breathe.
Hiyo lion ilifanya mbaya sana.
So anakuvuruta tu.
Hiyo lion jo ilifanya mbaya.
Hiyo inatakikana immediately iuliwe.
Lakini
Shikwe, iuliwe.
mimi nakwambia ningekuwa hapo mzee. Hiyo lion jo ingenita. Hiyo jo watu wangeona Samson wa pili.
Mzee amejam.
Samson wa pili. Noma.
Mzee anapambana naye.
Ningeshika mdomo ni
Kata. Jinga.
na bado kaijadai kibare kibare kibare. Jumanze mtoto.
Mtoto bana, so painful.
It's painful.
Kwa mzazi
Kwanza kwa ni experience haitaitoka kwa wazazi. Yani mtoto wangu anakuliwa alafu anapatikana 80% hiyo simba imemkula.
haitatoka.
Hey, hao wazazi poleni sana. Poleni sana, lakini KWS hiyo incident isi happen tena.
Poleni. Poleni. Tena.
Wanafaa wajue or else residents wa huko wanafaa wajiequip. Na sasa si mshale, wajiequip hata na gun.
Na hata kuna ile electric fence, waeke ile electric fence ndio wasitoke nanio kwa
There is a some time back kulikuwa na clip ina go viral, lions zinaruka ndani hata ya fence usiku, zinatembea, zinaruka, zinashika dogi, dogi zingine zinaona he lion, piu, zinahepa, inashika tena inaruka ina.
zinacheki zinatoka
So electric fence ndio zitasaidia, lakini juu hiki kivitu kinaruka. The best thing, weapon. Weapon. Kila tu resident amejiwekea weapon ya KWS wakifail, then hao wajilinde, kwa sababu kama watafanya hivyo, unajua hata hii KWS compensation ya huyo mtoto ni pesa mingi sana.
weapon yake. Watalipa. They will pay.
Yeah, they must pay tena a lot of millions.
They will pay.
Not ati mambo ati ya 1 million tu. No, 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 no. Now wasilipe tena, wajue vile watabarricade hiyo park, hizo lions zisiweze kuruka huko.
Singi upande wa nanio.
Na tena tuta blame lion na tena tunafaa tu blame watu wali encroach maybe kwa territory hizo wild animals. Hii mambo ya kununua tu mashamba, unanunua mkisonga ndani, mnanunua mkisonga ndani, mkisonga ndani.
Unajua sasa pia sasa tunanunua tunazidi kwa sukuma Wanyama unazidi kuweka mahali pamoja, which ukifanya hivyo wata react,
Na hata tena watakuwa naenda na wanarudi, watakuwa naenda wanarudi
wanaenda wanarudi because tumeinvade kwa nani territory yao.
kwa territory yao. So Ministry of Land inafaa ibarricade vizuri, iseme hii land huku ni wild park, ni park. Watu wafai kuencroach na mtu hafai kununua beyond this place, this territory. Wanafaa wa barricade kabisa.
Alafu weke meters, yani unatakana ununue shamba wapi, from wapi, unaacha hiyo
Inafaa. In fact, Ministry of Lands hapo ama hata KWS ililala juu KWS wanajuanga mpaka yetu ni kuanzia hapa mpaka pale mpaka pale mpaka no.
hapa paka hapa.
But I fail to understand, Rongai watu wamejenga nyumba nzuri nzuri na usiku ni sasa territory ya lions, wild animals zinatembea tembea. How? How? One.
Inatakana basi hata kama ni kujenga unaweka fencing yako fiti kabisa.
Lakini sasa kama mnajenga kwa park, who authorized you people kujenga kwa park? Who sold you this land? Wewe mnaenda kusumbua hizi lion, ndio zinakuwa aggressive, zikikosa chakula zinakuja huku kwa watu.
Pengine tu unajua, sio sometimes unaweza kununua land karibu na park kama vile Masai Mara. Unaona? Unaweza kuwa uko nje ya park, lakini pia wanyama pia wanatokanga nje.
Then KWS inalala.
Sasa KWS ndio inatakana
Inafaa barricade, iweke fence noma, electric fence, hizi animals zisi encroach huku kwingine.
And then pia huwa na patrol, wanatakana wawe na patrol usiku, wana patrol wao wenyewe
Actually hata iko patrol usiku itasaidia, maanake hizi vitu zinatembea usiku.
usiku.
Hiyo clip, kuna clip iligo viral sana mpaka ikakuwa wase wa Rongai walikuwa wanaenjoiwa ati Rongai huwezi tembea usiku, unakutana na simba bwana, eh?
Inoma. Wow.
So it was so painful. Pole to the family ya huyo msichana, sijui alikuwa anaitwa nani, Eunice ama nani, Mwende something, Eunice Mwende.
We are so sorry.
Poleni sana, Mungu awafariji, manake it's a very painful experience.
Sio kitu rahisi.
Ai, si kitu rahisi, si kitu rahisi kupoteza mtoto hivyo kwa wild animal tu, ati natafuna mtoto wako hivyo.
Kitu rahisi. Mungu amweke.
Hiyo uchungu huyo mtoto alisikia.
Ni kifo painful sana bagi.
Hiyo lion hata inafaa imado vibaya sana.
Hiyo hata isiwekwe. Juu ikiwekwa utasikia tena bado imemada mtu mwingine.
Na hiyo ni mbaya.
Ila kuangalia once shut is down, that's it.
By then nilikuwa nasikia Masai akisema hivyo, once lion imeua binadamu lazima ikuwe hunted down proper.
Lazima iuliwe. Failure to that itaua watu wengi sana.
So ni juhudi ya KWS i track down hiyo lion mpaka waishike,
KWS kushughulika. Unajua Masai wenyewe wanauanga. KWS isipo take action, wenyewe wanachukua hiyo jukumu, wanaiua.
kuitafuta, kui track down.
Wanaitafuta usiku na mchana wanaiua. Poleni sana.
It's painful.
It's painful, it's painful. So baki viewers, the kibagio cha mwisho before
Kibagizo cha mwisho leo ni rahisi. Ukikuwa mzee avoid hao wasichana wadogo. Watakupatia tu pressure ya bure. Eh? Usiwe wasikuwe Oparanya.
utupe blue pill ije.
Dem tembe tembe any howling bodyguards everywhere. Eh?
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana. So viewers, you can subscribe, like, share and comment.
Yeah.
Thanks for watching. Until next time, God willing, peace out. Wow.